Rais William Ruto amekiri kupokea shinikizo kutoka kwa wadau mbalimbali kutimiza ahadi alizotoa kwa Wakenya na kuahidi kushirikiana na wakosoaji wake kubadilisha nchi. Naibu wake Kithure Kindiki amesema uongozi wao hauna tatizo na mchango unaotolewa na wadau wengine hasa kanisa. Haya yanajiri wakati ambapo serikali ya Ruto inakosolewa kwa kuwashambulia maaskofu wa kanisa la Katoliki ambao hivi majuzi walimkosoa na kukosoa ama kukosa kutimiza ahadi zao. Huu ni upande wa serikali. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Vincent Oduor anaeleza tena kwa kina.
Serikali ya Rais William Ruto sasa inaonekana kujiondoa kutoka kwenye msimamo mkali iliyokuwa imechukua hapo awali dhidi ya wakosoaji wake, haswa maaskofu wa kanisa Katoliki nchini. Na baada ya wizara fulani pamoja na baadhi ya viongozi serikalini kukemea maaskofu hao, Ruto na naibu wake wanaonekana kubadili njia.
We have no problem with the input provided by the church, civil society, everybody. They have a right to give us views on how we can improve our governance.
Mumesema watu wengi wananisukuma sana, wewe fanya, lazima ufanye hii, lazima ufanye hivi. Na hiyo mimi nakubali kwa sababu hii Kenya lazima itabadilika. And I am determined to change this country.
Hata hivyo, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amekosoa serikali kwa kukemea viongozi wa dini wanaowakosoa na kutaka iwaheshimu.
Mimi nataka niambie nyinyi viongozi, acheni kiburi. Na hiyo majivuno muko nayo na hiyo maringo ndio ilikuweko 1990 wakati ya Moi, ya kutukana maaskofu na kuwaongelesha vile mnataka. And we all know what were the consequences of being abusive to spiritual leaders.
Madhabahu lazima ipewe heshima, maanake madhabahu ni ya Mungu, na watu ambao wanafanya kazi ya Mungu huwezi kuwatusi. Na hapa kwa madhabahu huwezi kuleta zaka ya kumi ya wizi, na huwezi kuleta sadaka ambayo umeiba.
Aidha, viongozi hao wametaka serikali kukoma kuhangaisha wakosoaji wake. Vincent Oduor, NTV.
Basi.